Ndoa inadumu. Na ndoa inadumu kwa sababu ya nini? Ukiona makosa mahali iko, mnakaa chini, mnaongea, sio kuanza kufurugana. Kwa hii maisha yote, kwa hizi miaka yote tumekaa, mimi nakupendanga sana. Kwa ile mambo unatufanyia mimi na watoto wangu, hujaifanya tulale njaa, hujai tuachilia, umekuwa pamoja nasi.
Asante.
Yeah.
Asante.
Anaenda very soon. Kindly pay the lawyer amalize transfer. Haha. I forged the death certificate. That's why it was very easy to transfer. It's done. That's why I love you mine. And the land is all ours and Baba Francis is a threat no more.
Mama Francis, umekuwa ukijificha nyuma yangu.
Simu yangu. Unajua venye tumekuwa, lazima, lazima nijipange.
Tumekuwa nini? Ujipange namna gani? Wachana na mimi, wachana, wachana, wachana na mimi.
Unajua sitaki kukuangusha hapa. Nipee simu yangu.
Mama Francis, wachana na mimi. Nimesema wachana simu yako, wachana na mimi until I prove huyu ni nani.
Nipatie simu yangu. Nataka simu. Unapeleka.
Mimi nataka kuprove ya kwamba venye nasema ameongea na wazazi wangu, ameongea na wao aje, na kama ajui kabila yenye natoka, so means ajui mpaka wazazi wangu mahali wako.
Saa hii unampenda?
Hapana. Juu kitu ya kwanza, nilikuja kugundua ya kwamba akona bwana yake, na kuna mambo alikuwa ananipeleka chini ya maji nisikuje nikujue juu sijui ama anaweza niambia sababu kubwa yake kuniambia hana bwana, bwana yake alikufa.
Kuna mambo zingine mingi ziko behind mimi na mama yako, so singekwambia mambo zingine.
What about ya bwana yako? Si uliniambia bwana yako? Mbona unajua hiyo mambo ya kuniambia bwana yako alikufa, hiyo nayo na tena.
Mimi nilikuambilia wapi?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Pius, nilisikia ulipatana na bwana yangu na ile mambo yote ulimwambia ameniambia. Nikiwa tu mbele ya Mungu, Pius, nimekutoa mbali. Mimi nimekusomesha, ukakuja ukaongea na mimi, ukaniambia unataka at least saa ile ulimaliza form 4, juu grade yako haikukuwa mzuri vile, ukakuja ukaongea na mimi.
Ulimsomesha wapi mama?
Nilimsomesha kutoka form 1 mpaka form 4 na singemwachilia juu kwao hawakukuwa na uwezo. Sasa ilibidi tu nimchukue niweze kumsaidia. Juu mara mingi mimi na ukiwa na uwezo ni vizuri kuinua wale wengine, ndio kipawa chao isikufie tu pale. Sasa mimi nilimchukua na nikamsomesha kutoka form 1 mpaka form 4. But saa ile alimaliza form 4 hakukuwa na grade mzuri. Mi nikaonelea at least niende tu mahali ni mkombolee hata kama ni car wash, akuwa anaosha gari hapo, anapata riziki. Na saa ile nilimwekea hiyo car wash, nikaona bado haileti. Sasa akaniambia anashindwa na kulipa nyumba, kukula inakuwa shida, juu watu hawakuwa wamezoea mahali pale. Sasa nilikuwa namlipia nyumba sometimes hivyo na kumfanyia mambo tu hivyo, ili angalau aweze kujiinua.
Pius,
Yes.
nyinyi wawili ni nani anaongea kweli?
Mwanzo kunataka nimesikia amesema amenisomesha, na ati nimesikia mpaka amesema kwetu hatukuwa tumekaa vizuri, ndio maana alinisomesha. Swali ya kwanza naweza taka nijibu, alinijulia wapi? Amenisomesha wapi? Ananijua na anajua nani wa kwetu?
So nishata kusomesha.
Hakuna masomo amenisomesha mimi. Mimi alinipata nikifanya kazi yenye anasema aliniekea. Mimi ni venye nilikuwa nimeandikwa mahali kwa car wash, si ati aliniekea. And so hii mambo ya kusema alinisomesha, hiyo mimi nimekatana nayo.
Juu mimi ndio najua chenye nimepitia kwa hiyo mambo, kwa hiyo ndio nifike, ndio nipate hiyo kazi ya car wash.
Kwa nini mnadanganyana, mama?
Mi siwezi danganya. Mi hata mama yake namjua. Na ni yeye alikuja akaongea na mimi. Akaniambia, madam, usifanye huyu mtoto wangu aumie hapa bure. Juu mimi sina uwezo.
Uwezo.
Nikamwambia tutaangalia tuone venye tutafanya ili aweze
Kujiinua.
kujiinua.
So in short, ulimtoa kwao baada ya mama yake kukuongelesha
Yeah.
na ukamwekea car wash.
Nikamwekea car wash.
Pius,
Yes.
kuna mambo mingi sana tumekuwa tukiongea hapa. Na zile mambo zote ulikuwa tunaongea, nataka tuhakikishe. Nyi wawili mmekuwa wapenzi kwa muda upi? Sahi.
Mimi tulijuananga na yeye one year ago. And so tumekuwa tukiishi, yani yeye venye tulijuanga, ni ati alikuwa tu customer anakuja ananiletea gari namuoshea. Yaani ikakuwa ni customer akikuja akikuta watu wengine wenye yeye ndiye anakuja anajua mimi ndio nafaa nimuoshee gari yake. And so ikafika mahali nikaona anakaa kama mtu anaweza nisaidia, so mimi nikamwambia ama anaweza nisaidia kulipanga tu nyumba juu kuna venye nilisikia ameanza kuniambia ambia hivyo. So nikaamua mimi naweza take advantage, at least akuwe ananilipia nyumba juu si enyewe nilikuwa nachelewa mara mingi sana kulipa nyumba, kulipa rent, tulikuwa tunapelekana juu sana na landlord. And so yeye akakubali juu bado alikuwa ameona mimi ni kijana mzuri, so akakubali. Na hii maneno ya kusema ati amenisomesha, mimi hata sijui ama anajua mimi ni mkabila gani. Hajui, hata hajui kwetu.
Yeye ni mkabila gani?
Lakini pia usiwache kukana. Na hakuna mahali tulikuanga na mapenzi na wewe. Mimi ni kukusaidia tu. Mambo ya mapenzi hebu kwanza eka kando. Juu wewe ni mtoto wangu. Siwezi fanya vitu kama hizo na wewe.
So saa hii juu bwana yako amejua, ndio maana unajaribu kukana.
Mi sijakana kitu yoyote.
Wewe unajua mimi ni kabila gani?
Eh, I know.
Mimi ni kabila gani?
Wewe ni Mmeru.
Hapana, hapo amedanganya.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkikuyu.
Na sasa nyinyi kabila, okay. What are you trying to prove? Ni point gani una prove?
Mimi nataka kuprove ya kwamba venye nasema ameongea na wazazi wangu, ameongea na wao aje, na kama hajui kabila yenye natoka, so means hajui mpaka wazazi wangu mahali wako.
Nataka, okay. Hapa kuna mambo ambayo imejificha tu mingi sana. Pia nataka kuuliza. Ni nini amekupea?
Mpaka saa hii. Hata tukiangalia simu alikuwa amenipigia juzi. Juu kuna mambo alikuwa ameniambia mambo ya shamba. Sijui alikuwa anataka mpaka nikawie shamba. Juu unajua mpaka rent ni yeye alikuwa ananilipia. Na kuna kabaiskeli alikuwa ameniletea kama ati surprise, nilikuwa naendanga kazi nayo. So mimi nashindwa how comes anaanza kuruka juu bwanake amejua. Juu ameniambia bwanake walikuwa na bwanake na amemwambia chenye kilikuwa kinaendelea. So anaenda anajaribu kuenda against mimi kujiprotect kwa bwana yake.
Kwa nini unadanganya na mama?
Pius, wacha nikwambie ukweli na useme ukweli. Mimi hakuna shamba nakupea. Juu ya kwanza niko na vijana. Niko na vijana watatu, naweza gaia hiyo shamba. Niko na vijana, naweza patia hiyo baiskeli. Mimi hakuna baiskeli nilikuletea.
So unataka kumaanisha tukienda saa hii Hiyo baiskeli ilijileta kwa nyumba ama ilifika aje kwangu?
Sasa mimi sijui nani alikuletea. Juu hii mimi ile kazi tulikuwa tunafanyishana na wewe, mimi nilikuwa nakuletea gari, unanioshea. Hivyo tu, hakuna mambo zingine. Biashara tu, na hiyo biashara nilikuwekea. So,
Na si ulikuwa umeniambia hauna bwana? Vijana tena wamekuwa watatu, ulikuwa unaniambia uko na kijana mmoja na huna bwana.
unajua sio lazima nikwambie mambo yangu yote. Eh? Singekwambia. Bwana yangu wako. Na siwezi deal na kijana mdogo kama wewe shwari.
Sasa ndio nimeanza kuwa mdogo.
Eh?
Sasa nimekuwa mdogo.
Mimi kwanza ukiniangalia age yangu na yako, mimi hata type yako by the way, niko mbali sana kwako.
Na basi si aungeenda to next na tuniambie nihame kwa nyumba ya yenye nilikuwa nalipa ya 3,000, unanilipia 8,000.
Mbali.
Unanilipia nini? Si ungeacha nikae tu kwa nyumba yenye nilikuwa nakaa.
Nayo hiyo tu ilikuwa kukusaidia. Mi sikukuwa na jambo lolote ati ama uhusiano wote kati yangu na wewe. I was only kukusaidia tu. Ni venye tu unaweza sikia kwa moyo ukiwa na hiyo uzito.
Uzito wa nini, wa mapenzi?
Sio mapenzi, kusaidia mtu.
Pius, unapenda Mama Francis? Na uongee ukweli, unampenda?
Mimi kwangu, mimi sikuwa nampenda.
Nimeuliza saa hii unampenda?
Hapana. Juu kitu ya kwanza, nilikuja kugundua ya kwamba akona bwana yake. Na kuna mambo alikuwa ananipeleka chini ya maji, nisikuje nikujue juu sijui ama anaweza niambia sababu kubwa yake kuniambia hana bwana, bwana yake alikufa. Sijui ama anaweza niambia sababu kubwa yake kuniambia hivyo.
Ulimwambianga baba yako bwanako amekufa kwa nini?
Excuse, mimi sijai kuambia anything about my husband. Uongee tu ukweli.
So unajaribu kumaanisha nini? Mimi ni venye nimekuwa sijielewi ama unajaribu kumaanisha nini?
Hata hiyo wakati wote hatujai ongelelea mambo ya mzee wangu.
Na si ulikuwa uniletee title deed ya shamba yenye ulikuwa unigawie.
Ulikuwa unamgawia shamba kama nani?
Sasa mimi naweza mgawia kama nani shwari?
The second time when I called you here, Mama Francis, you said this, eh?
Eh? Eh? Eh? Hmm?
Ulisema ya kwamba ulikuwa umepanga kumgawia shamba. Kweli? Si ndivyo ulisema na ukasema unampenda. Tena kumeendaje ukaanza kugeuka ukisema ya kwamba ulikuwa unamsomesha kama mtoto wako? Na pia si yeye mwenyewe, hata wakati tuliongea naye kwa simu, alikuwa anaongea na anasema mambo ya kweli. Why you beating around the bush simply because mambo yote imejulikana? Tena alikwambia kwamba, uliniambia kwamba mandugu za bwana yake ambaye alikufa walikuwa wanawinda nini?
Walikuwa wanawinda hiyo cheti ya hiyo title deed ya shamba ndio asije akakuja kuuza.
What was your plan with the land?
Mi kushuhudia hiyo shamba langu, hiyo tulikuwa na bwana yangu, ilikuwa niuze bwana yangu aende hospitali, lakini sikukuwa ati nigawe nipatie mtu. Hata kama ningegawa, ningepatia watoto wangu. So siwezi pea mtu mwingine juu niko na wenye wanaweza nigawa. Eh?
Na unapenda huyu kijana?
Mi simpendi, nilikuwa nampenda tu juu ananifanyia kazi, lakini sio mambo zingine, ni ile upendo tu ile ya Yesu yani. Ya.
Bike ulimpatia?
Mi sikumpea bike. Niko na kijana, ningempea bike kama ni bike nilikuwa nataka kupeana.
Ulimwambia your husband is no longer a threat. What was the meaning of that?
Mi sikumwambia kitu chochote. I think anaropokwa. Juu mimi hatujai ongelelea mzee wangu na yeye hata siku moja. Sijawahi, hata sijawahi jaribu.
Tulikuwa na Pius jana Wakati ulipiga simu na kuna kitu ulisema jana wakati tu alitoka kwenye, ilikuwa juzi, ulitoka hapa lini?
Juzi.
Juzi. Na wakati Pius alikupigia simu kuna kitu ulimwambia, hiyo mambo iishe. Ni nini ilikuwa inaisha? Sababu ulisema hiyo mambo iishe.
Nilimwambia iishe juu alikuwa anaekelea. Na nikamwambia wachane na hizo story, wacha zifanye nini? Ziishe. Na asiseme ati nilimbuyia hiyo mabike na nini. Na mambo ya shamba. Hiyo. Hapo hata siwezi kubali hata dakika moja.
Na mambo ya klasi ilitoka wapi? Ulimwambia wewe si klasi yake.
Juu sasa anasema mimi ni lover wake. Mi siwezi kuwa boyfriend yake shwari. Mimi ni kama mama yake.
Siwezi taka kuuliza maswali mengine, lakini hii kitu imekuwa kitu ya aibu sana kusema kwamba mzee wako alikufa na mimi ndio nilipigianga Pius. Actually nilitumia tricks kuweza kumuita na akakuja akakutana na bwanako. Bwanako sahii anaonekana mtu ambaye amekasirika sana na hataki kuongelea kitu chochote.
Yeah.
Na alisema ukiekelea kila kitu waziwazi ataweza kusamehea. Sahii umeshabadilisha shamba, ni kweli?
Yeah.
Na hiyo shamba unataka kuiuza na bwanako hataki kuiuza. Sasa hapa kwa nini una force vitu mama? Kwa nini unadanganyana unataka kuuza shamba upeleke bwanako hospitali na inaonekana unataka kuuza shamba, ulikuwa unataka kufanya kitu mkiwa na Pius, pengine ni plan ambayo hata pengine hata tukiwa hapa ni plan. Pengine Pius hata hii ni plan.
Ai, hapana. Mimi mwanzo nilipatana na bwana yake na nilisikia niliomba anisamee juu mi sikuwa najua. Najua vitu zingine zinafanyikanga. Unajua kama sasa mimi ni venye nilikuwa na shida ya pesa kwa hivyo, na kama hana bwana so singeona kama ni kitu kubwa. Lakini sasa hapa to an extent juu anajua bwana yake amejua chenye kiwa kinaendelea, anajaribu kuniruka.
Sababu naona ishara mingi sana. There are so many signs. Wewe naona saa hii umevalia blue, huyu amekuja amevalia blue. Does it mean that there is some connection?
Hakuna hata.
Mlikuwa mmeongea mvae blue?
Hapana.
Now what is the meaning of this? Why do you seem to be
Tumejipata tu.
venye mlijipata pamoja?
Tukisaidiana lakini sio mambo zingine.
Si
Ni ile tu mambo ya kawaida ya kusaidiana tu ya kawaida. Lakini sio mambo zingine.
na kwani mbona ulikuwa unataka uuze shamba instead ya ugawie vijana wako na unasema uko na vijana? Ulikuwa umeniambia ni kijana ni vijana. Sasa hii imekuwa ni vijana. Na ulikuwa unataka kuuza instead kuna haja gani uuze instead ya ugawie?
Hiyo ilikuwa plan yangu. Mimi ndio nilikuwa najua venye nafanya.
Sasa ndio pia mimi nilikuwa involved juu ulikuwa umeniambia unauza bado utanigawia part yangu.
Sasa singekupea. Hiyo ulikuwa tu unafikiria naweza kupea lakini siwezi. Juu ya kwanza nimekusomesha, nikakulipia nyumba, nikakuwekea kazi, nini ingine? Hiyo kazi nimekuwekea ndio inafaa ufanye, uende, ununue shamba.
Na mwanzo hakuna shamba, hakuna masomo umenisomesha mimi.
So,
Mimi nilikwambia ulinipata kwa kazi, kitu ambayo umenipea ni hiyo baiskeli na kunilipia nyumba. Hii mambo ya masomo, hakuna masomo umenifundisha.
Unajua ni venye huko unajua.
Sasa nawezaje kuwa sijui.
Huko unajua juu nilikuwa natumia mama yako pesa. Sasa ungejua ni mimi nakusomesha. Juu mama yako alikwambia, alikuwa ameniambia nisikwambie.
Na
So kulikuwa na deal.
ukisaidia mtu unafaa umsaidie akiwa anajua.
Si umsaidie ukiwa umejificha. Kama ni kusaidia, hata basi hiyo kuosha gari si ungekuwa na mtu, ungekuwa unatuma mama yangu akuje aniletee juu ukuwa unanisaidia.
Hiyo nayo siwezi mtuma. Juu nilikutoa pale mahali kulikuwa tu pale pazito.
Si bado hapo pazito. Pia nilikuwa nafaa kuwa najua.
Hauwezi. Kuna mambo zingine mingi ziko behind mimi na mama yako, so singekwambia mambo zingine.
What about ya bwana yako? Si uliniambia bwana yako? Mbona unajua hiyo mambo ya kuniambia bwana yako alikufa. Hiyo nayo na tena
Mimi nilikuambilia wapi bwana yangu alikufa?
Si after ile wakati ulianza kunilipia nyumba, si bado ulikuwa unakuja kwa nyumba ya ujiangalilia ati nyumba ya nyumba.
Mi hata sijai ingia kwako, usidanganye. Mi all I know nilikuwa nakutuma, unaniletea dawa. Kwani wewe huko ujiulize hizi dawa nakutuma after 3 days, nakutuma dawa after 2 days, nakutuma dawa. Si ungejiuliza hizi dawa ni za nani? Na sio mimi nilikuwa nakunywa.
Sasa mimi sikuwa najua kama ni wewe ulikuwa unakunywa na mimi sikuwa najua.
That's why ungejiuliza. Juu siwezi ua bwana yangu namuua, halafu watoto niachwe na nani na yeye? Na niye msingi wa nyumba. Nimuue kama wakati wake haujafika. Si hata Mungu atanilaumu. Jamaneni, na sijawahi fanya hivyo. Eh? Pius.
Unajua hapa hakuna mtu mwenye anaweza kubali kuongea ukweli.
Hiyo.
Ona, hii mambo yote yote nyi wote mnakaa, kuna uongo tu fulani iko hapa. Na tutachunguza na tutajua ukweli wote.
Hapo.
Mimi naongea ukweli. Sababu mimi najua nilikuwa napata faida maybe ya kulipiwa nyumba na yani nakuwa financially stable. Lakini sasa hii mambo ingine anaanza kuniruka mpaka ananiambia alikuwa nigawie shamba na anaanza kuniruka. Mpaka sasa tukienda kwa nyumba utapata hiyo baiskeli.
Unajua kuna kitu inaitangwa sheria. Na hiyo ndio kitu sikuwa nataka ifike hapa. Lakini mahali inaelekea.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.